Inaweza kuwa ni kumbukumbu mpya kwa timu ya Dulla Boys tokea mwaka wa 2008 ilipoanzishwa. Safari ilikuwa ndefu kweli kweli. Hii ni timu ambayo imepitia madaraja yote ambayo yanahusisha mchezaji wa mpira wa miguu visiwani Zanzibar. Kila ambacho kinatokea kwa siku hii ya leo ni historia sawa sawa na timu ya Dulla Boys imepanda msimu huu wakitokea ligi daraja la kwanza. Mechi kamishna Ali Bakari Cheupe yuko pale, lakini namuona head coach pia Abdul Mutik Haji. Mechi iliyofundi kwa upande wa timu ya Polisi Zanzibar 45 na 90 kwa ujumla wake. Mimi ni Ahmed Mohamed. Mpira umeshaanzwa moja kwa moja katika uwanja wa Amaan. Mapinduliwa mtu kakubali. Haya, nafasi ile pale katika mlinda mlango amekuja kuunyaka mpira ule, tuangalie na kunjuliwa na tio ndani, pangua mlinda mlango, iko pasi anakwenda kuzinga zinga, umetupa mpira ule pale. Mudriki Bakari Idi mgeni unaondoka ondoka, yuko pale Mudriki Bakari Yusuf, pigo ndani kule na ukataa mpira ule pale. Alisajiliwa wakati timu hii ipo daraja la kwanza, jaribu kukunjuka, lakini shuti lake limekuwa la fyongo kabisa. Haya, nafasi nzuri, Filipo amesha itengeneza nafasi ile pale. Hassan Musa Mgeni anakwenda kujiandikia kumbukumbu mpya na historia mpya kabisa kwenye maisha yake ya soka. Ilitengenezwa pasi nzuri kabisa, kamwangalia mlinda mlango amekaa namna gani, akaseti sabu zile za chuo kikuu moja kwa moja kwenye kimia. 1-0, Dulla Boys wanatangulia. Polisi hawajapata kitu. Shuti kali kweli kweli, lipokea pass Hassan tokea na mlinda mlango ametokea. Maulid na mpindua mtu bado tishia, napiga lakini inakuwa nyepesi. Maulid Idi Erich, mtu wa mwisho ambaye umekwenda kumgusa mpira ule. Talib Hamadi ametia marashi ndani kule. Idi Mgeni gonga kichwa, ametokea mlinda mlango, ametoa pass kwa Talib, ametaka kumpindua mtu. Talib kwenda mpira nje, anaambiwa hii ni football. Mashabiki nao wamekuwa wakali kweli kweli, wametoka jembiani shamba. Omar Mohamed Hassan alifungua Omar Filipo Sadiki taratibu, anatumia akili nyingi kuliko nguvu, ambaye anakwenda kuchonga ni Talib Hamad Makame. Abdullah Abdullah na Badru Abdullah Abdullah ni miongoni mwa wachezaji ambao hawa wamekulia hapa hapa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao pia hawana CV kubwa. Anakwenda kuweka cross nayo ile pale, gongo kichwa, mlango ametokea kwenda kukava mpira ule ukatenda madhambi. Haya, Ramadhana Maulid Idi Mgeni tia kati kule. Haya, Filipo mzee anasema nyepesi hiyo.
Sandru Metema mate Maulid Idi, yeye na mpira. Haya, yuko nao sasa, nampiga mtu fenting. Haya, cross ile pale, nafasi nyakamila mlango. Kwake Kiberenge Maulid Idi. Idi na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika hapa hadi sasa hivi. Mahesabu kwa upande wa timu ya Dulla Boys wameyafanya asubuhi tu, na kuna mabadiliko yanafanyika kwa upande wa timu ya Polisi. Natoa cross majano ndani Talib. Haya, na benchi la ufundi namuona Masud Abdullah Masud Kichudi. Haya, Muammar Mohamed, Omar Mohamed meseti kwa Hassan. Sandru metia mchuzi ule pale umefika. Haya, ika macho pale pale, jaribu kupiga shuti lakini shuti alikunyoka, ni off target. Kona inakwenda kuchongwa, kona ya kwanza kipindi cha pili. Ni Talib huyu ameseti mpira ndani ule pale, na mlango umetokea, ilikuwa nafasi. Malik Hilal amesitiwa Hassan ndani ya 18 kule, lakini pia anatoka Eric, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Talib. Meka pasi nzuri ile pale kwa Shabani Visenti, lakini unatolewa nje, unakuwa ni kona moja kwa moja. Mlinda mlango ametokea nafasi ile pale. Jerban Chikunde natondana na Talib, cross ile pale Mohamed Zoko uzuri, msema mbele kule, amepiga pasi kwa Godfrey, nafasi kwenda kutibua pango ile pale. Boy inatoka, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Hassan Jabiri Hamdu. Mashabiki wa timu ya Jambiani wako pale juu na kutengeneza nafasi. Wasinamiliki mpira kwa upande wao. Haya, Talib. Maulid Magabarashi ile pale. Omar Mohamed, Jabir Hamdu ambaye anauchonga mpira huu, tio cross ndani kule, gongwa kichwa, mlinda mlango menyaka mpira ule. Wataalamu afya wanaitwa kwenda kumgangua gangua, anawekwa maji ndani kule. Talib nafasi yake anakwenda kuichukua Abdurrahman Usi Hassan. Hassan. Haya, Pogofrey babatiza, ametiwa cross. Talib Jermaine na cross na Talib, matokeo mlinda mlango Talib, mpira umefika, mapigo ile pale, nyaka mlinda mlango, mfungaji wa bao anakwenda nje, natiwa ndani kule. Na dakika 90 zimekamilika hapa katika uwanja wa Amaan. Dulla Boys ikiwa ni mechi yao ya kwanza kwa msimu mpya huu ligi kuu, wamezivuna alama zote tatu kutoka kwa Polisi Zanzibar.
Dakika 90 za mchezo wa PBZ Premier League, Polisi dhidi ya Dulla Boys zinakamilika.